Leo tuna wimbo Run Away River. Wimbo wetu unavyoona hapa kuna tatu ya nne, maana yake kwamba inaitwa 3-4 times signature. Mapigo yetu kwa kila baa kuna mapigo matatu, na naona kuna 1 2 3, 1 2 3. Hii ndo maana yake ni hivyo. Na pia hapa kuna noti ambayo imekuja ngeni, hii hapa inaitwa dotted minim au dotted half note. Hii inabeba mapigo matatu. Kuna hapo unaona kuna half note na pia dot hiyo inabeba mapigo matatu kama mnavyoona inabeba mapigo matatu. Na pia kuna kitu kingine hapa, hii inaitwa tie, inaunganisha noti moja hadi nyingine zinazofanana, inaitwa tie. Na ikishaunganisha mapigo yote yanakusanywa kwa pamoja. Hapa kuna matatu, hapa kuna matatu, maana yake mapigo yanakuwa sita. Una noti una hold hii au una sustain kwa mapigo masita kama hivi mnavyoona, 1 2 3 4 5 6. Sasa twende kwenye wimbo wetu upande wa kulia. Tunaanza. Kuna E, D, C, F, E, D, G, F, E, D, C, D, E, D, C, F, E, D, G, F, E, D, E, F, E, D, C. Huo ndio upande wa kulia na kwenda kurudia tena. Huo ndio upande wa kulia. Twende upande wa kushoto. Okay, turudie tena upande wa kushoto. Kuna C, D, E, D, C, D, E, F, G, E, D, C, D, E, F, G, F, G, F, E, G, E, C. Tukaunganishe mikono miwili kwa pamoja.
Mara mwisho, ingawa leo wimbo wangu hauna beat, lakini tutakwenda pamoja, tutaelewana vizuri tu. Turudie mara mwisho. Asante, huu ndio wimbo wetu. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Sekela Piano. Kipindi kinachofuata pia tutaenda kuangalia, kujifunza kidogo theory, namna gani tunaweza tukajua hapa kuna E, hapa kuna D, hapa kuna C. Kwa hiyo nakutakia mazoezi mema.